Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Je, mfungaji ikitokea akatenda tendo la ndoa la halali usiku wa Ramadhan, kisha mke na mume hao wote wakapitiwa na usingizi, tahamaki, adhana ya pili ya alfajiri imekwisha adhiniwa, tahamaki, muda wa kujizuia umekwisha ingia. Je, funga yao ni sahihi au la? Sikiliza wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanavyotwambia. Wa an Aishata wa Ummi Salamata radhiyallahu anhuma, kutoka kwa wake wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha na Ummu Salama. Sikilizeni ndugu zangu, namna wanavyotupa picha halisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kana yusbihu junuban min jimaa, alikuwa akiamka alfajiri, muda ulikuwa ukimdiriki, muda ulikuwa ukimfikia, hali ya kuwa ana janaba iliyotokana na jimai. Thumma yaghtasil, kisha alikuwa akikoga haraka, wayasum, na akiendelea na funga yake. Yani hilo lilikuwa likimkuta hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba alikuwa akitenda tendo la ndoa na wake zake usiku wa manane, kisha kwa sababu zozote zile alikuwa anapitiwa tahamaki, alfajiri imeingia, hali ya kuwa ana janaba. Alichokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kukoga haraka na kuendelea na funga. Hivyo basi, mfungaji atakayetenda tendo la ndoa la halali usiku wa Ramadhan kisha wakapitiwa mpaka alfajiri, msiwe na papara wala hofu wala waswasi. Muda wa kuwa tendo mlilitenda wakati wa rukhsa, wakati wa usiku, cha kufanya ni kukoga haraka na kusali salatu lfajri na kuendelea na funga. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1926 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1109. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.